Unaitwa nafasi ya Yesu kwenye moyo wa mwanadamu, na unaweza ukauita kiu ya moyo hutengeneza nafasi. Kiu inatengeneza fursa. Ndio ujumbe ambao Bwana anataka kusema na wewe ibada ya asubuhi ya leo. Yesu ana nafasi gani kwenye vyumba vya moyo wako? Na nafasi aliyonayo Yesu kwenye vyumba vya moyo wako inatengenezwa na ile kiu yako kuhusu Yesu. Kiu yako kuhusu Yesu ndiyo inayotengeneza nafasi ya kipekee kwenye moyo wako, Yesu apate nafasi ya kwanza. Haleluya, haleluya. Andiko ya somo nitakayosoma leo, sijui kama nitakuwa na msomaji makini na wa haraka au nisome mwenyewe. Nitamani kuwa na msomaji makini na wa haraka. Maandiko nitakayosoma tuende nayo haraka ili nikuletee ujumbe Mungu anataka kuzungumza na wewe katika ibada ya leo. Nitasoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Naomba nisome. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile sanda iliyokuwa kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahala pa peke yake. Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wa Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamuona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapata kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye hajawahi kusikia kiu. Kiu, kuhisi kiu. Wengine wamehisi kiu ya soda, kiu ya maji. Kiu ina msukumo wa peke yake ambao ukiingia ndani unaweza ukakuta hata akili yako isifanye kazi vizuri mpaka uitimizie kiu. Na wakati mwingine hata nguvu zinaweza zikakuisha kwa sababu ya kiu. Unaweza ukaandika shauku ya kweli na yenye malengo. Shauku ya kweli na yenye malengo. Shauku ya kweli na yenye malengo. Kiu inatoa uwajibikaji. Na leo ninataka kuzungumza shauku na kiu ya Mariamu kuhusu Yesu Kristo. Shauku na kiu ya Mariamu kuhusu Yesu Kristo. Shauku na kiu ya Mariamu ilikuwa ni kali kiasi kwamba ilimwajibisha Mariamu kumtafuta Yesu popote anapoweza kupatikana, na bila kujali atakuwa amekufa, atakuwa ameoza, atakuwa ananuka, atakuwa hamuoni, atakuwa hamsikii, atakuwa hana cha kumsaidia, lakini kwa sababu ya namna alivyompa nafasi moyoni, Yesu akabaki na thamani, Yesu aliyekufa. Haleluya. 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 Mariamu, nafasi aliyompa Yesu moyoni, hata Yesu alipokufa, thamani ya Yesu kwenye moyo wa Mariamu haikushuka. Wakati Yesu akiwa hai anabariki mikate miwili na samaki watatu, wanakula watu 1000, wengi walimtafuta kokota anakopatikana, kwa sababu ya nafasi waliomweka kwenye mioyo yao kwamba yeye ni mtatuzi wa matatizo yao. Lakini Mariamu hajamuona Yesu tu ni mtu anayeshughulika na shida zake. Anamuona Yesu ni wa thamani kuliko chochote. Ndio maana anakwenda kumfuatilia. Shauku ya Mariamu. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana hii sura ya 20, uandishi wa Yohana juu ya ufufuo wa Yesu haujajikita katika kuonyesha nguvu za Mungu na maajabu ya Mungu na utisho wa Mungu uliotokea katika ufufuo. Hajajishughulisha na hayo. Ukimsoma Mathayo, amejikita kusema mambo ya ajabu yaliyotokea kupitia ufufuo.
Mathayo amezungumza mambo gani? Amezungumza mwanga mkali kutokea kaburini. Yeye hajaliongelea. Mathayo, Marko na Luka wamezungumza tetemeko kubwa lililotokea alfajiri Yesu anapofufuka. Yohana hajaligusia. Mathayo amezungumza na Luka akazungumza habari za nguvu na utukufu wa Yesu aliyotoka nao, kiasi cha askari waliolinda makaburi wakajikuta wamepigwa ganzi na ule utukufu, wamekufa, imekuwa kama polio, imewashika polio, hawawezi kuongea, wanaona. Yohana hajajishughulisha nacho. Kwa nini? Yohana amejishughulisha na mambo makubwa yafuatayo. Amejikita katika kuonyesha upendo wa Yesu kwa wanafunzi wake, anavyowajali na namna anavyoshughulika na kila moyo wa mwanafunzi kipekee yake kibinafsi, anavyowashughulikia. Ndicho alichoandika Yohana katika Injili yake anapoeleza ufufuo wa Yesu. Hajazungumza matisho na maogofya na matetemeko na nguvu. Yeye amejikita katika kuainisha mambo ambayo Yesu anaonyesha moyo wake uko kwao wampendao. Haleluya. Moyo wa Yesu uko kwao wamtafutao, na anajali moyo umtafutaye, unaomtafuta Bwana ujali. Kuna mambo machache utayaona hapa. Utaona ameshughulika na huzuni ya Mariamu ambaye anatatizwa na kukosekana kwa mwili wa Yesu kaburini. Anapoangalia mwili wa Yesu kaburini kwake linakuwa tatizo. Yuko wapi? Wamemtendea nini? Wamemfanyaje walivyo wakatili wale? Au wamemdumbukiza kwenye lile tanuru la moto linalowaka nyuma ya ule mlima wa Kalvari pale aliposulubiwa. Nyuma yake kulikuwa na shimo kubwa la takataka la mji ambalo linawaka usiku na mchana. Anautafuta mwili wa Yesu. Je, wamemtendea nini hawa watu wasio wema kwa Yesu? Mimi kwangu Yesu ninapataka kumtendea vema, sitaki atendewe vibaya. Anaumia kwa sababu kaburi liko wazi, mule ndani anaona vitambaa, hamuoni Yesu. Na shida yake wala sio ye kaburi kuwa wazi, shida yake ni Yesu tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, Biblia inaniambia katika Mathayo, sijui kama unaweza ukasoma kwa haraka mstari wa 6 ukasoma kwa haraka. Biblia inaniambia heri wenye njaa na kiu ya haki, hao watashibishwa. Yesu ndicho alichokiongea, alikuwa anaiona njaa na kiu ya watu wampendao, watu wanaomthamini. Wako unavyomthamini anajali. Haleluya, haleluya. Hebu soma kwa haraka. Nikisema kwa haraka ni haraka.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 6, Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Heri wenye njaa na kiu ya haki. Nimeandika, nimekwambia uandikaje pale. Nikasema shauku ya kweli na yenye malengo. Mariamu ana kiu ya haki na Yesu anaujali moyo wa mtu mwenye kiu ya haki. Kiu ya Mariamu sio kaburi la Yesu. Mariamu mkononi mwake ana vitu vinaitwa uvumba na manemane, anataka. Nimempenda sana huyu mama Mariamu Magdalena.
Tatizo la Mariamu ni huzuni. Angetulizwa maumivu ya moyo wake, angeiona maiti ya Yesu na akathibitisha. Na watheolojia wanasema kwamba mitume wote waliohudhuria kwenye mateso ya Yesu walikuwa wameweka alama za makovu. Walikuwa wameweka alama, wameyakalili makovu, kwamba kama wakimbadilisha Yesu wakaleta mwingine anayefanana, wakiwa wamemtendea makovu mengine, makovu ya Yesu tumeyaweka alama, yako kwenye macho yako. Kwa hiyo alikuwa anatamani afike kwamba auone mwili, akague makovu ya Yesu aliyoyakalili siku anateswa. Angerizika, moyo ungepumzika. Akasema nao ni yeye. Angeanza kumpaka mafuta. Waandishi wengine wanaandika hivi, kwa mfano Mathayo, Marko wanasema wanawake kadhaa walienda kaburini wakijiuliza itakuwaje juu ya lile jiwe lililo pale ili tumpake Yesu mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafika pale anakuta kaburi liko wazi, lile jiwe lililowekwa halipo. Kwa hiyo Yohana akajikita katika kuonyesha namna Yesu alivyojali huzuni ya Mariamu Magdalena. Lakini namba mbili, kushughulikia hofu ya wanafunzi. Kusulubiwa kwake na kufa kwake na kuzikwa, na imeongezewa na tangazo la mwili wake haupo kaburini. Tangazo la mwili haupo kaburini halikuwa tangazo zuri kwa wanafunzi, halikuwa la kufurahisha, kwa sababu walitegemea kama alisema atafufuka tumkute, hayumo sasa. Kwa likawafadhaisha zaidi. Yesu, haleluya! Yesu akashughulika na huzuni yao. Namba tatu, alijikita katika kushughulikia mashaka ya Tomaso, ambaye yeye hata wakimwambia amefufuka, alivyokiangalia kifo alichouawa, mauaji mabaya aliyotendewa, mashaka yamejaa kwamba Yesu si rahisi kufufuka tena. Kwa hiyo Yesu anapofufuka, Yohana amejikita katika kushughulikia mambo hayo. Na katika kushughulikia hayo, anaigeuza huzuni ya Mariamu kuwa furaha. Anaibadilisha, anashughulikia matatizo ya kila mmoja katika ufufuo. Kwamba Mariamu ameteswa, yeye mambo mengine sio tatizo, anaamini nitafufuka, lakini amehuzunishwa kwa sababu hata mwili wangu hauoni. Maana yake ni nini? Akaja akamtokea. Maelezo ya mstari wa kwanza anasema alipofika kaburini akachungulia, akaona sanda zimezongwazongwa, lakini ile ya kichwani imekunjwa vizuri ikapangwa. Akageuza akaenda kwa Petro na Yohana. Ukisikia mna mwanafunzi mwingine aliyependwa, maana yake ni Yohana. Wale niliokuwa nawafundisha kitabu cha Matendo ya Mitume sijui ni lini, niliwaambia hivi, Waebrania, Wayahudi, mwandishi akitaka kutaja habari zake mwenyewe, alinyakuliwa kwenda juu, akaona huko na haya na haya, akijitaja yeye. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni makosa kwa taaluma ya uandishi kujitaja wewe kwa taaluma ya uandishi. Ilipaswa aongee kama anamsimulia mtu mwingine kwa habari zake. Kwa hiyo Yohana anaposema hivi, Mariamu Magdalena akatoka mbio kwa Petro na yule mwanafunzi mwingine, akijimaanisha yeye.
Alipowaambia Yohana na huyu mwanafunzi mwingine, wakakurupuka mbio. Haumo. Petro kaja kwa sababu ni mzee akapitiliza. Watatu ni Mariamu mwenyewe Magdalena. Bwana asifiwe. Sijui kama mnaelewa. Nifuatilie vizuri. Kwa mujibu wa mstari wa kwanza, au soma mstari wa 10 na wa 11. Soma mstari wa 10 peke yake.
Yohana sura 20 mstari wa 10 inasema, basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani.
Baada ya Petro kuingia kaburini, akaangalia, akashika vitambaa akaviachia, na Yohana akaingia kaburini akaamini. Biblia inasema naye akaamini, maana yake akapata uhakika kweli Yesu hayu. Wakaondoka kwenda zao nyumbani, Mariamu akabaki pale. Ule mstari wa 11 tusome.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi.
Unaona mstari wa 10, hawa walipoona hayo wakaondoka wakarudi. Mariamu Magdalena aliyeenda kuwaita yeye wakamwacha pale. Kwa nini anabaki pale? Oh, haleluya! Nabarikiwa na hiyo habari. Sababu yeye shida yake sio kuona sanda za Yesu, sio kuona kaburi la Yesu, sio kitu kingine chochote. Yeye shida yake ni Yesu. Hawa waliokuwa na shida ya kuhakikisha, haleluya, haleluya. Oh, mimi nataka nimuone Yesu kwanza. Mwimbaji wa nyimbo za tenzi anasema, siku zangu zikiisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni. Nataka kumwona Mwokozi kwanza, nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Lakini da kwanza nataka kumwona Yesu. Swala hayumo kaburini halitoshi kunifanya moyo wangu utulizwe. Kiu ya Mariamu haitoshelezwi na Yesu yuko wapi na taarifa za Yesu, anatoshelezwa na Yesu mwenyewe. Haleluya. Na hebu nizungumze kidogo kiu ya Mariamu. Kwa nini Mariamu, Biblia inasema ikiwa bado giza anatembea kwenda kaburini, wakati bado giza bado? Kwa sababu ya kiu na shauku yake kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Usiku si tatizo kwa mwenye kiu na Mungu wake, usiku ataupasua. Haleluya. Mwenye kiu na Mungu wake hatishwi na giza, hatishwi na matisho ya usiku. Kiu ya Mariamu haioni usiku bado, yenyewe inamtaka kumwona Yesu. Haleluya. Kiu ya mtu, kiu ya mtu. Heri wenye njaa na kiu ya haki, hao watashibishwa. Kiu yake ni kumwona Yesu. Swala la giza hana taarifa nalo. Lakini jambo lingine Mariamu ninaliona pale, ana taarifa na aliona askari makatili wa Kirumi waliomuua Yesu na wanaomlinda kwa ukatili. Haogopi Mariamu, anawakabili tena. Anafika akiona mtu anamwambia. Walipomwacha kwa mara ile ya pili, Biblia inasema akiendelea kuangalia mle kaburini, akaona malaika wawili. Akaona malaika. Biblia inasema akaona malaika wawili, mavazi yao yakimetameta. Hawako kibinadamu, wako kiutukufu wa malaika. Hawako kibinadamu, sio wana hali za kibinadamu, wana utukufu wa malaika. Lakini yeye shida sio utukufu wa malaika, kiu yake ni Yesu Kristo. Haleluya! Malaika wako hai, Yesu amekufa, lakini yeye ni Yesu. Huyo ndio ninayemhitaji katika moyo wangu. Chumba cha moyo wangu kinamhitaji Yesu, wala sio malaika. Haleluya! Nafasi ya moyo wako wewe unamtaka nani?
Unataka malaika au unataka mikate Yesu akulishe, au unataka samaki Yesu akulishe, au unataka Yesu akutendee muujiza? Wengine mioyo yao, uhamo yao ni muujiza wa Yesu. Yesu hahitaji, Mariamu hahitaji muujiza wa Yesu, anamtaka Yesu alivyo. Haleluya. Oh, malaika na utukufu wao wakamwambia, wewe mama, hapa makaburini usiku unataka nini? Akasema, namtaka Bwana wangu, moyo wangu unajisikia nimpake mafuta, moyo wangu unatamani nimtumikie. Aliwahi kunitoa pepo, amenifanya niwe hivi nilivyo, alinisamehe dhambi yangu, nataka nimtumikie Yesu, wala sihitaji ninyi malaika. Wakamwambia, mama, huyo Yesu hayupo hapa. Anasema, mumemweka wapi? Wakati anaongea na wale, ghafla nyuma huku akasikia kama uwepo. Nini? Uwepo, mhudhurio usio wa kawaida mgongoni pake. Kuna kitu, kuna namna ya kuhudhuria kusiko kwa kawaida. Akageuka. Alipogeuka, Biblia inasema akamuona Yesu. Akamwambia, Mariamu, akamwambia mama, unamtafuta nani na unalia nini? Kiu yake ni Yesu tu. Kiu yake ni Yesu tu. Majibu yake hayababaishi, yamenyoka. Akasema, wamemwondoa Bwana wangu kaburini, hayumo. Mimi nina shida naye, mimi ananifaa. Mimi ni wa thamani kwangu, nataka nimtumikie. Naomba nikuulize swali, au wewe jiulize swali. Hawa wanawake na juhudi zao hizi hawana waume kule nyumbani? Waume zao wanaumwa, wamekufa. Hawajafa, wako hai. Lakini shida yake sio waume, shida ni Yesu. Shida ni Yesu. Moyo wangu unamtaka Yesu, anamwambia wewe, Bwana wangu hayumo kaburini, na hilo haliniridhishi mpaka nimuone, halitatosheleza kiu yangu mpaka nimuone. Akamwambia Mariamu, akamwita kwa namna ambayo ikaleta ufunuo kwake. Na wewe asubuhi ya leo, neno hili Mungu atalileta kwako kwa namna litakalokupa ufunuo. Likamletea ufunuo, akatambua, kumbe ndiye Yesu Kristo. Akaambia, nyinyi malaika huko kaburini, shauri yenu, nimempata Yesu. Yeye akamlukata kumlukia ili aanze kumhudumia. Aanze kumpaka mafuta, aanze kumtendea yaliyo moyoni mwake, kwa sababu moyo wake Yesu ni wa thamani. Aanze kumwambia yalivyo moyoni mwake, anavyotaka kumwonyesha anavyompenda, kwa sababu anatambua thamani, nafasi ya Yesu kwenye moyo wake sio ya kawaida. Ninatamani nikusaidie jambo asubuhi ya leo. Hebu andika nguvu ya shauku. Andika nguvu ya shauku au nguvu ya kiu. Shauku huwa inayaficha matisho ya shetani. Mtu anayetamani kuwa na Mungu katika maisha yake, hata angepita kwenye shida na vitisho, vitisho havioni. Yeye anamuona Yesu tu mbele yake. Iliwasahaulisha kabisa wanafunzi. Nitazungumza mambo mengine, sitasoma. Luka anaandika juu ya wanafunzi wanaoelekea Emau.
Wakati wanaenda Emau, wanasema usiku wanatembea katikati yao, Yesu akajiunga nao, na wao hawakumfahamu. Akaanza kuzungumza nao wakimlaumu. Anasema, mnazungumza juu ya nani? Tukio gani hilo? Wanamlaumu. Ina maana wewe ni mgeni katika Yerusalemu, huyajui mambo yaliyotokea. Tulikuwa na mtu mzuri mwema aliyetumwa na Mungu kutusaidia, lakini watu wamemuua, wakuu wetu wamemtendea vibaya. Akaanza kuambia, kwani hamkujua kwamba ilimpasa Kristo ateswe? Biblia inasema wakaingia nyumbani kulipokuwa usiku kwa hofu, wakafunga milango. Akaanza kuwaambia, baadaye akajifunua kwao. Alipojifunua, baada ya kujifunua akatoweka. Usiku wakageuza, wakasikia vizuri, hofu imeondoka kwa sababu ya ile shauku. Sasa wanataka kwenda kuzungumza na kuwaonyesha wengine kwamba tumemwona Yesu. Shauku huwa haina kizuizi, haizuiliwi na chochote. Kwa sababu ya muda, andika mambo machache. Habari kuu katika sura hii tuliyoisoma ya Ufunuo. Habari kuu ziko kama tano. Habari ya kwanza, kaburi liko wazi, liko tupu bila Yesu. Habari kuu ziko tano. Kaburi liko wazi, Yesu yu hai. Ndio habari ya kwanza kwa ukubwa. Habari ya pili kwa ukubwa, kuviringishwa jiwe zito kubwa ambalo si rahisi kulibeba kwa uzito wake. Kwa nini limeandikwa hili neno jiwe, nani ataliviringishwa? Na wakalikuta limeviringishwa. Lile jiwe lilikuwa sio rahisi kulitoa. Kwanza kulikuwa na nyenzo zake maalum, na lilikuwa linabomolewa kwa sababu lilikuwa linawekwa sildi. Namna ya kulitoa pale ilikuwa ni kazi ngumu ya wanaume wengi na vifaa maalum. Lakini kwa nini limeandikwa? Andika hivi: kuondolewa kwa jiwe pale mlangoni hakukuwa kwa ajili ya Yesu atoke. Hakukuwa ili kumwezesha Yesu atoke kaburini. Kuondolewa kwa jiwe mlangoni kulikuwa kwa sababu ya wanafunzi wa Yesu wapate kupata taarifa kwamba hayumo kaburini. Waone kwa macho yao, wathibitishe Yesu katoka. Haleluya. Kaburi lilikuwa limefungwa mpaka Yesu alipotoka nje, lilikuwa limefungwa. Sijui kama unanielewa.
Amina.
Yesu hakutoka kaburini baada ya lile jiwe kutoka. Yesu alitoka kaburini kabla ya jiwe kuondolewa. Kwa nini? Yesu baada ya kuvaa utukufu wake hazuiliwi na milango na kuta na mashimo na chochote. Haleluya. Haleluya. Oh, bado hujanielewa. Yesu baada ya kufa na kutwaa yale aliyoyaomba kwenye sura ya 17 ya kitabu cha Injili ya Yohana, aliposema, Baba, saa imefika, kazi yako nimeimaliza, ninaomba ule utukufu wa kwanza wa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu niliyokuwa nao unirudishie. Amevikwa sasa ule.
Utukufu hahitaji kufunguliwa mlango wala kutolewa jiwe ili atoke. Yeye alitoka kabla ya jiwe kutoka, lakini jiwe limeviringishwa na malaika ili kuwasaidia wanafunzi wapate taarifa kwamba Yesu hayumo kaburini. Haleluya, haleluya. Habari ya pili kwa ukubwa, ya tatu kwa ukubwa, kiu ya Mariamu. Habari ya tatu kwa ukubwa, kiu ya Mariamu. Nina maandiko machache hapa niyaweke hapa. Hebu naomba mtu mmoja nisome Mathayo 6:33. Tuizungumzie kidogo kiu ya Mariamu.
Tatu. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Andika hivi, siku kwanza. Mariamu alikuwa anajihatarisha kwenda kaburini mbele ya walinzi wanaomlinda Yesu, lakini yeye anautafuta kwanza ufalme wa Mungu, ndio kiu yake, hata kama itampasa hatari. Kiu ya watakatifu wote, kwanza ufalme wa Mungu. Alama ya kanisa la kweli la Mungu ni watu wenye shauku ya kupata ufalme wa Mungu kwanza kabla ya mambo mengine ya dunia. Soma Kutoka 33
Kutoka sura ya 33,
mstari wa 13.
Kutoka 33:13.
Nataka nizungumze kiu ya Mariamu. 33:13.
Biblia inasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako. Zaburi 42:2.
Zaburi 42 mstari wa pili. Biblia inasema, nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Mariamu ana, lakini Yesu ni ufalme wa Mungu kwake. Anamtaka Yesu kwanza. Ana nyumba nzuri, anamtaka Yesu kwanza. Ana maisha mazuri, anamtaka Yesu kwanza. Ana elimu nzuri, anamtaka Yesu kwanza. Nilisema somo wa pili na wa sita.
Mstari wa 6. Biblia inasema, nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka toka nchi ya Yordani na Mahermoni na toka kilima cha Mizari.
Ipo mistari mingi, niishie hiyo. Kiu ya Mariamu ni juu ya mambo ya Mungu kwanza. Kama Mariamu angekuwa anamtafuta Yesu aliye hai, asiyesulubiwa, asiyekufa, tungesema kwa sababu Yesu aliwatendea watu wengi mema, kwa sababu alikuwa anaponya wagonjwa wao, kwa sababu aliwasaidia viziwi wasikie, kwa sababu aliwapa macho vipofu waone. Lakini kiu hii ya Mariamu ni kiu ya ufalme wa Mungu kwanza. Yesu mwenyewe anayemtafuta amekufa, yuko kaburini, lakini yeye amebeba uvumba. Taarifa, habari kuu ya nne, kuonekana kwa sanda na uvumba kaburini. Kuonekana kwa sanda na uvumba na manemane kaburini. Maelezo yanayotolewa kwamba kwanza zile sanda kuanzia miaka ya 41 kabla ya Kristo mpaka miaka ya 66 baada ya Kristo. Sasa Sijajua kama unaweza kuijua hiyo miaka 41 kabla ya Kristo inashuka chini, baada ya 41 inakuja 40, baada ya 40 inakuja 39, ilikuwa inahesabiwa kutoka huku kuja chini. Halafu ikaja ikabadilika ikaanza moja kwenda mpaka 66 baada ya Kristo. 41 kabla ya Kristo mpaka 66 kabla ya Kristo, mpaka 66 baada ya Kristo, kulikuwa kumezuka wezi makaburini wa kuiba sanda na zile vitu vinaitwa uvumba na manemane kwa sababu ya thamani zake. Kwa hiyo Klaudio, Kaisari Klaudio akaweka walinzi wa kulinda kaburi, makaburi, ili kusiwe kunavunjwa. Ndio maana hii habari ya Yesu kuhisi, wanatangaza kwamba andikeni wamekuja, mtangazeni wamekuja wakaiba mwili wake, lilikuwa ni jambo la kawaida kwa wakati ule, kwa sababu ya uvumba na manemane vilikuwa vinaibiwa ili watu wakajikimu, wakauze wajikimu. Kama sasa hivi si majeneza yanafukuliwaga, eh? Sasa hivi makaburini si watu wanamkizika, wanafukua, wanauacha mwili wenu juu hapo juu, wanachukua jeneza wanaenda kuliosha, wanapanga tena, wanauza pale. Maua yenyewe mnayoweka pale wanayabeba. Mkiacha maua pale mazuri mazuri wanabeba. Sasa hili tatizo lilikuwepo, na kwa nini limeandikwa? Limeandikwa kuonyesha kwamba namna vitambaa na manemane vilivyomo kaburini na vitu vya thamani alivyokuwa amepakwa Yesu. Mashariki ya Kati ndio wanaoongoza kwa kutunza miili isioze, si ndio? Si ndio? Sijui kama sijui nisemeje, niliache hilo. Lakini mpaka leo kuna mafarao wapo wa miaka ya toka kina Yusufu wapo, kwa sababu ya yale mavitu wanawawekea ili wasioze. Sasa vile vitu ambavyo Yesu alizikwa, kumbuka Yesu alizikwa kitajiri. Kaburi la Yesu lilitolewa na tajiri mmoja anaitwa Yusufu Arimathaya. Bwana asifiwe. Na maandalizi ya gharama. Kwa hiyo Yesu ilibidi azikwe kitajiri kwa yale mauvumba na manemane ambao umetumia neno uvumba ni madawa, treatment. Walikuwa sasa watazamaji mle kaburini wanaona wangekuwa wezi wamemwiba. Uvunjaji wa kaburi sio wa majambazi wa kuiba vitu vya thamani wakauze. Vitu vyote vya thamani viko mle kaburini, ishara ya kwamba Yesu hakuibiwa, ametoka mwenyewe, kwamba na hiyo yote Yesu ameyatunza au Mungu ameweka yatunzwe kuwaondolea wasiwasi kwamba Yesu ameibiwa. Haleluya. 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 Namba 5, tukio kubwa la 5, matokeo ya shauku ya Mariamu yanaponya wanafunzi wote. Matokeo ya shauku ya Mariamu yanasaidia wanafunzi wote. Wanaweza wakapata matumaini na wenyewe wanaanza kusema Yesu amefufuka. Matumaini yanarudi. Matokeo ya shauku ya Mariamu yanaleta matumaini kwa wote. Mariamu tu shauku yake iliyompeleka pale, anakuta kaburi liko wazi, anarudi anawaambia Petro na Yohana, jamani, Yesu hayumo. Inaamsha shauku ya kwenda kuangalia. Lakini wao wameondoka, shauku ya Mariamu kabaki pale mpaka kapata taarifa sahihi. Haleluya, kwamba Yesu yuko hai. Baada ya kumuona, akasema naye, anamwambia Raboni, yani mwalimu wangu, Rabi, Lazima itoshelezwe na Yesu. Hatimaye Yesu kanitokea, akaishibisha kiu yangu na njaa yangu. Nimemwona mwenyewe amefufuka. Wanasema yuko wapi? Ameniambia ametutangulia Galilaya. Twendeni Galilaya, tutaonana naye. Haleluya! Oh, kiu isiyotoshelezwa. Wengine wanatoshelezwa na katoto akizaa, kiu yake imetoshelezwa ya kumtafuta Mungu. Si amepata muujiza akapata katoto. Wengine kiu zenu zinatoshelezwa katika maombi yako, unaomba siku ukichumbiwa, kiu imetoshelezwa. Wengine kiu zenu ukijenga nyumba, kiu yako inaishia hapo. Mariamu hatoshelezwi na chochote mpaka Yesu mwenyewe. Amekutana na Yesu live. Yesu kasema naye live, kajithibitishia makovu ya Yesu live. Lile sauti na utamshi wa Yesu tu iliposema Mariamu, Laponi, akampata Yesu. Nataka niseme nini asubuhi ya leo? Wakati mwingi Mungu anatamani kuona nani ajifunue kwake kulingana na alivyo. Mariamu kiu yake mpaka kumuona Yesu, akatokea mwenyewe, hakutuma malaika. Haleluya. Na kiu ya Mariamu ikawajengea wanafunzi wote kutaka kumuona Yesu, sio taarifa. Walipopata ile kiu, wakakaa wanajadiliana, kumbe kweli Bwana amefufuka. Wanasema wanawake kadha wa kadha wametoka kaburini, wametupa taarifa, wengine wametokewa na malaika, wengine wamekutana naye, amesema amefufuka, na wenyewe wakaanza kuwa na kiu. Wale wawili wanaokwenda, matokeo ya kiu ya Mariamu, wanakwenda ile kiu ya Mariamu, wanamwambia Yesu, kuna wanawake wametushitusha, wamesema wamekutana naye. Kumbe ile shauku aliyoianzisha Mariamu na kwao imezaliwa, na wenyewe wakiwa wanatembea katikati yao akazungumza nao. Haleluya! Bila kiu Yesu hatokei kwako. Na kama wewe unatoshelezwa na mahitaji ya duniani, Yesu mwenyewe hutamuona. Muhitaji Yesu mwenyewe, usihitaji mambo ya duniani yale unayoyaona. Kwa nini Mariamu hakuridhishwa na kaburi? Hakuridhishwa na malaika? Wao malaika hawasingeweza kufanya anayofanya Yesu, na sifa za Yesu hawana. Na wewe unayeridhishwa na kuajiriwa, ukiajiriwa unaridhika, maombi yanakauka. Na kuomba leo, pata shauku ya kumtaka Yesu, sio kuajiriwa. Wewe unayeridhishwa ukijenga, usiridhike. Jengo linaweza likaondoka sekunde hii, ajira inaweza ikatoweka sekunde moja, mtoto anaweza kaondoka, mume anaweza kafutika, lakini Yesu yuadumu milele. Shauku yako elekeza kwa Yesu Kristo, moyo wako elekeza kwa Yesu Kristo, njaa yako ushibishwe kumpata Yesu. Usishibishwe na mahitaji, wala usishibishwe na uzima. Kuna watu wameshiba mambo ya ulimwengu, lakini oh, haleluya! Nimeupenda moyo wa Mariamu, nimefurahishwa na njaa ya Mariamu, haiogopi. Oh, kiu ya kumtafuta Mungu haiogopi. Utafunga, haiogopi vidonda vya tumbo. Nataka kumuona Yesu, nataka kumuona Yesu. Sijui kama yuko mwanamke ndani ya ibada hii ambaye ana shauku ya Mariamu, ambaye haridhishwi na afya yake kumuona Yesu, ambaye haridhishwi na ndoa yake, ila anaridhishwa na kumuona Yesu. Kuna watu walipoolewa wamerelaksi, hata kiu yao ya kumtafuta Mungu imekufa. Lakini nataka nisiza, sikiliza, Bwana anaangalia moyo wako. Kuna kiu ya nini kwenye moyo wako? Una kiu ya kupata ajira, ndio imeushinda. Ajira ikitokea utaridhika, hata ibada, hata kufunga hakutakuwa na haja nazo. Watu wana kiu ya kutoa ili Mungu awape kitu, lakini Mariamu anatoa ili tu ampate Yesu, amhudumie Yesu. Amebeba uvumba na manemane ili akamhudumie Yesu. Yesu ambaye Kwake hata akiwa na shida hana la kumwambia, lakini kwa sababu yeye ni Yesu, kwa sababu yeye ni Yesu, kwa sababu yeye ni Yesu, kwa sababu yeye sio mwanadamu, kwa sababu yeye ni yote katika yote. Yeye ni zaidi ya fedha. Uponyaji wa macho ya kipofu ni utakaso wa mkoma, ni zaidi ya utakaso wa mkoma. Anamtaka Yesu kwanza. Nafasi ya moyo wa Mariamu ni Yesu kwanza. So mchana wa leo nataka nikushauri usishibishwe moyo wako na mambo mengine. Kiu ya moyo wako awe Yesu kwanza. Utoshelezwe na Yesu kwanza. Yeye akikushibisha hautaona njaa milele. Akikushibisha hautaona kiu milele. Yeye ni zaidi ya maji. Yeye ni zaidi ya mkate. Yeye ni zaidi ya uponyaji wa mapepo. Yeye ni zaidi ya uponyaji wa upele unaokutesa. Yeye ni zaidi ya uponyaji wa vidonda vya tumbo unaoutafuta. Yeye Yesu amezidi, anaingia mahala wasipoingia madaktari. Oh, kiu ya Mariamu ni Yesu kwanza. Nafasi ya moyo wako, ndani ya moyo wako Yesu kwanza. Sio vitu vya ulimwengu vitakoma. Walioajiriwa wengine wamesitafu na wanateseka bado, lakini Yesu, oh, nasema Yesu, nasema Yesu kwanza, nasema Yesu kwanza, moyoni mwako kwanza Yesu. Oh, ajira itakoma, bima itakoma, nyumba zitakoma, lakini Yesu atakufaa milele katika maisha yako. Nasema na mwanamke na mwanaume, moyo wako kwanza utoe nafasi kwa Yesu Kristo. Yeye ni zaidi ya mume, yeye ni zaidi ya mfalme, yeye ni zaidi ya msaada, yeye anatosha katika nyanja zote. Yesu kwanza. Ningependa mtu ambaye moyo wake una kiu na Yesu, una kiu na Yesu, wala vitisho vya wauaji, hatazuiliwa na umasikini kwa ajili ya Yesu, hatazuiliwa na utajiri kwa ajili ya Yesu, hatazuiliwa na cheo chake kwa ajili ya Yesu, hatazuiliwa na elimu yake, hatazuiliwa na uzuri wake, hatazuiliwa na hadhi yake. Yesu kwanza. Ninasema Yesu kwanza katika moyo wa mwanadamu. Yesu kwanza. Koraboshika lemone libe koryasaya balaba. Nataka moyo wa mtu. Mungu anajali moyo wenye kiu aushibishe. Yesu anajali kiu ya moyo ya mwanamke, moyo wa mwanaume wenye kiu na Yesu aushibishe. Mchana wa leo aushibishe mema, aushibishe au kuripo. Yesu kwanza. Nataka Yesu uwe nafasi ya kwanza kwenye moyo wangu. Paza sauti yako mwambie Yesu. Paza sauti yako mwambie Yesu, nakutaka Yesu. Kwanza wewe Yesu. Oh, nikufate popote Yesu ulivyo. Hata kama umekataliwa kwangu wewe ni wa thamani. Hata kama umetukanwa kwangu wewe ni wa thamani. Hata kama umebezwa wewe kwangu ni wa thamani. Hata kama wewe wengine hawakujali, kwangu wewe Yesu ni. Hebu mwambie Yesu, naomba uwe wa kwanza kwenye nafasi yangu. Nataka nikuone Yesu kwanza katika maisha yangu. Nataka nikuone Yesu kwanza katika maisha yangu. Hata kama sijaona uponyaji wa mwili, Nataka nikuone Yesu moyoni mwangu, hata kabla sijaona ninabarikiwa, nataka nikuone moyoni mwangu wewe Yesu. Hata kama sijaona chochote, nataka nikuone wewe Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu akutokee mchana wa leo. Bwana Yesu akutokee mchana wa leo. Bwana Yesu atokee maisha yako mchana wa leo. Bwana Yesu atokee moyo wako mchana wa leo. Utaona unatokewa na Yesu sasa hivi. Utamwona Yesu anakutokea sasa hivi. Utamwona Yesu anakutokea sasa hivi. Utamwona, utasikia muhudhurio wake kama aliyousikia Mariamu nyuma yake. Muhudhurio wa Yesu unakuja karibu na wewe, unaanza kuingia ndani yako. Muhudhurio wa Yesu unaingia ndani yako, unaanza kuingia ndani yako. Yesu anaanza kukutokea. Likarabo shaka lana ramana raba shaka yapo otoso ya rebe kore kanata kapore lila bosheko ya rabasha rikapalako rambo konete lina mariaka rabo sokore limo shita baba rikakaka. Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana anashughulikie shauku ya moyo wako, shauku ya moyo wako akushibishe, shauku ya moyo wako aishibishe, kiu ya moyo wako aishibishe, njaa yako aishibishe, mahitaji yako ayajali. Anajali mahitaji ya watu, anajali mahitaji ya watu wanaomwomba, anajali kiu ya mioyo ya watu. Au liko reposha lika jina la Yesu remo ya rabishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama Yesu alivyoshughulikia kila tatizo la mtu kwenye moyo wake, ndivyo Yesu anavyojali kila hitaji la moyo wa mmoja mmoja. Kila mtu mwombe Mungu kwa hitaji lako na kwa moyo wako. Leo Yesu atakushibisha njaa yako, atakutokea kwa kadiri ya hofu yako. Kama una hofu kama wanafunzi, ataiondoa hofu yako leo. Kama una huzuni kama Magdalena, ataiondoa huzuni yako. Kama una mashaka kama Tomaso, mashaka yako atayaondoa leo, na atakuthibitishia kwamba yu hai kwa watu hawa, kwa jina la Yesu, amen.
Ya ajabu katika maisha yetu. Unashughulika na maisha yetu kila itwapo leo. Hata leo umetukumbusha kwamba tukutafute wewe, iwe nafasi yetu ya kwanza. Bwana Yesu, tunakutafuta, tunakuhitaji katika maisha yetu, katika tabu zetu, katika mafanikio yetu, bado tunakutambua wewe Mungu ndio mhusika mkuu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako.